Bwana mpenzi wa mtazamaji, habari ya mjini, mpango mzima ni Mmaka TV. Kama unavyotuona tuko hewani hivi sasa, na leo niko tena pande za Mtoni, Mtongani, mtaa wa Ndengereko, na nimekutana na Yusuf Tego. Fahamu yeye mwenyewe atajitambulisha zaidi na wapi alipotokea.
Mimi naitwa Yusuf Tego, lakini wengi wananiita TEGGO JUNIOR. Ni msanii wa Taarab kutoka Coast Modern Taarab. Ni hivyo.
Bwana, kama hujafahamu vizuri, huyu ni ndugu na wale Maua Tego na Omari Tego. Special One, mgodi wa thamani. Kichwa cha nini?
Kichwa cha thamani.
Mgodi unaotembea. Bwana, hatari hiyo. Alafu Maua Tego na AK gani?
Yeye anajiita mwalimu, teacher, teacher, teacher mkata umeme. Teacher mkata umeme.
Bwana, sasa nimeona kwenye baadhi ya media na wewe umeingia kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji.
Mimi nakufahamu wewe kama Papa za Kinanda eh?
Of course hiyo talent nayo. Napiga kinanda, napiga gitaa kidogo, naimba.
Lakini sasa umeingia kwenye kuimba, lakini umeingia kwa kishindo, unajua unatishia watu.
Nimeamua sasa, nimeamua kuzima vibatari na mawasha umeme.
Bwana, ile nyimbo umemtungia bibi wako au ni feeling tu?
Hamna, ile ni feeling na unajua mimi msanii bwana, kwa lazima niangalie watu wanahitaji nini, mapenzi yapo kwenye wakati gani, ndo nikatengeneza.
Inaitwaje vile?
Inaitwa na upepo na yao inapatikana, watu waende kwenye YouTube channel yangu waandike TEGGO JUNIOR wataikuta, lakini wasisahau kusubscribe.
Bwana, sasa umeniambia ile ni feeling eh? Na feeling zilianzia wapi za kutunga kibao kile?
Feeling zilianzia nyumbani nikiwa na mwenye upepo. Ndo zilipoanzia hapo. Ilianza kama masiara.
Bwana, kwanza bwana, maua yako mwenye upepo, maua yako, maua yako.
Ilianza kama masiara. Ilianza kama masiara. Tulianza kama mpe bwana.
Nimempa maua yake. Nimempa maua yake.
Asante. Tukao tulianza kama masiara na nilikuwa nikimwimbia ile siwezi ishi bila yeye. Ndo kitu kilipoanzia hapo. Kwa hiyo mbona kizuri hiki? Nikamwambia basi tabidi nikae chini tuiandike nyimbo. Kwa tukaiandika, tukaenda kurekodi Magomeni pale kwa Mlisho, producer Mlisho. Basi wao nyimbo ikawa hivyo, watu wakaanza kuipenda na sasa hivi kwenye show inapendwa sana. Tukaanza kuimba hata mara tatu, watu wakaomba mara nne hivyo.
Kwa hiyo ile nyimbo tayari imeingia kwenye bendi au ni ya kwako?
Mimi si msanii wa Coast Modern Taarab. Ni kweli ule wimbo niliutengeneza mimi mwenyewe, lakini sasa mimi niko Coast Modern Taarab. Siwezi kusema kwamba ile nyimbo iko nje ya bendi.
Kwa hiyo wimbo wa bendi utakuwa kwenye albamu ya bendi.
Yeah, of course, kwa sababu ndo maana yake.
Aha, kuna kitu mimi sijakielewa kwenye ule wimbo wako. Ule ni taarabu, bongo flava, kaswida, chakacha, mchiriku.
Ile ni taarab, lakini ni taarab yenye ubunifu kutokana na mziki wa watu wa sasa hivi, watu wanavyotaka. Nimekataa kubaki pale pale ambapo wamebaki wazee wetu akina Omar Tego, akina Mzee Yusuf. Nimeamua mimi nije na staili yangu ambayo taarabu, lakini itakuwa na vionjo vingi kama hivyo vinavyokuchanganya wewe. Mara sijui unasema dufu, mara sijui mdumange, ndio nilichokuwa nakitaka mimi hiko.
Na sasa hivi ndugu mtazamaji pale anajiuliza maswali mengi kwamba baada ya wimbo huu kuna nini kinafuata,
Back to back natarajia mwezi ujao nitaachia EP yangu kwenye birthday yangu. Napenda kuachia nyimbo kila katika birthday yangu ambayo ni mwezi huu hapa wa 7 mwanzoni, na sasa hivi tupo kwenye maandalizi.
ambayo ni lini,
Nataka niachie EP yenye nyimbo tatu za taarab.
ambazo nyingine ni zipi?
Sitaki kutaja majina kwa sababu watu vichwa vyao vimelala sana. Waandishi ni wengi, hawana title.
Sasa target yako ni nini? Maana tayari ushaanza kutuonyesha kwamba wewe sasa hutaki vile vinanda, hutaki magita tena.
Target yangu kwamba napenda kuona, unajua ukienda club huwezi kukuta nyimbo za taarab zinachezwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kufanya kitu ambacho hata tukienda club tukisikia nyimbo za kina Mbosso, za kina Mondi, basi na sisi mziki wetu usikike huko. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu, na nafikiri hiko ndio kitu ambacho nafanya.
Bwana, msanii wa taarabu chukua hiyo. Bwana, watu wanataka kidogo akapela.
Amutfik wallahi nimezidiwa, utamu mi utamu ye, penzi lishakolea, ani upepo wa mahaba ma mahaba na hubala tashtiti, Tego nimejidhatiti, mtoto na upepo naye. Asante.
Bwana, asante sana. Alafu bwana, huu ni uzo wa Tanzania unajua. Hii ni timu ya taifa alafu na bila shaka huu umevalishwa na yule meneja wako ambao tumekuja.
Uzi wa Tanzania, Uzi wa Tanzania, Taifa Stars. Meneja wangu anaitwa Dr. Bozen, na hapa tuko kwenye duka lake. Tunawakaribisha sana. Ukija Mtoni Mtongani ukiulizia Dr. Bozen utapata hivi vitu zaidi.
Sasa TEGGO JUNIOR, imekuwaje wimbo mtamu kama huu umekosa tuzo za taarabu za hivi karibuni?
Mimi niseme kwamba kwanza kushiriki kwa mimi kama mimi TEGGO JUNIOR Na nikiwa na bendi yangu ya Coast Modern Taarab ni jambo kubwa sana kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza wa taarab na umepata nafasi ya kushiriki. Si mchakato mdogo mpaka kuingia kwenye tano bora na kuanza kupigiwa kura. Kwa hiyo niseme tu mi pia ni mshindi kuwa sehemu ile ya tuzo, na aliyepata ni mdogo wetu, ndugu yetu, yupo kwenye familia yetu, kwa sababu tukizungumzia Faza Mauji, ametoka kwenye migongo ya Coast Modern Taarab. Alichukua tuzo ni Hassan Doko, lakini ni familia yetu Coast Modern Taarab, wale ni kama chimbuko kutoka kwetu. Kwa hiyo
Pengine labda mtazamaji anataka pia afahamu kwamba ambaye hakufanikiwa kufuatilia, mlikuwa wangapi kwenye kinyang'anyiro kile,
tulikuwa watu wanne.
ambao ni nani na nani?
Wanne, alikuwepo Hassan Doko ambaye ndo amechukua, alikuwepo Mitego Junior, alikuwepo Mwinyi Mkuu na Mlani Sare kutoka Diamond. Na washindani wengi, lakini lengo kwamba apate tuzo mtu mmoja, kwa hiyo hatuwezi kupata wote. Kwa hiyo yeye mwenzetu amebahatika na ni sehemu ya familia yetu, ni msanii mwenzetu, kwa hiyo tunasema tunampa hongera, na sisi wengine mwakani Mungu akijalia tutapata inshallah.
Maua yako. Bwana, ulikuwa nami Abdalla Mensa kutoka Maka TV. Kule nyuma ya kamera kuna More Mahaba. Bye bye.